Wangu Azalia Fredrich Maulege tulikutana mara ya kwanza kabisa, nakumbuka tulikutana feri. Mimi nilikuwa naenda Kigamboni kwa ajili ya mishimishi zangu za hapa na pale. Nakumbuka ilikuwa mchana. Kuna sehemu moja huwa watu abiria huwa wanasubiria nani feri ije kwa ajili ya kuwachukua. Na nakumbuka siku hiyo kivuko kimoja kilikuwa kimeharibika. Kwa hiyo siku watu walikuwa wanatumia kivuko kimoja. Kwa hiyo ilikuwa inabidi watu wasubiri muda mrefu kidogo kwamba kiende kirudi ndio kichukue na wengine. Kwa hiyo walikuwa wanaenda nusu kwa nusu. Kwa hiyo sasa ni sehemu ambayo nilikuwa nimekaa, naenda alikuwa amekaa pale, tukajikuta tunaanza kupiga story kwa sababu ya ule muda ambao tulikuwa tunasubiria. Napiga story za hapa na pale. Yani kila mtu analalamika kwamba kivuko kimoja kilikuwa hakifanyi kazi. Kuna kuwepo na shida sana ya usafiri. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga story za namna ambavyo tulikuwa tunapata shida kidogo na nini. Baadaye kivuko kilivyokuja tukaruhusiwa kuingia. Tulipoingia pale tukajikuta tena tumekaa sehemu ambayo tumekaa sehemu moja yani.
Tukaendelea kuongea ongea. Baadaye wakati wa kushuka akawa ameniomba contact, nikampatia. Nilivyompatia akaniambia yeye yuko around pale pale Kivukoni. Nikamwambia mimi naelekea Jikwambe ndio kwetu. Nikawa nimeondoka na yeye ameendelea na shughuli zake.
Of course unajua sisi wanaume jinsi tulivyo, unapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza, hata kama umekutana naye iwe kwenye usafiri au wapi, yani kitu cha kwanza kuna mambo fulani, vitu fulani vinakuwa vimekuvutia. Yani kama nilivutiwa na Azalia. Lakini kama ilivyo, unajua sisi huwa tuna tabia moja, unasema ngoja nijaribu kuomba namba, pengine mambo yanaweza kaenda vizuri, mtu akawa mtu wangu. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimeomba namba. Maana yake lengo lilikuwa ni kuomba namba kwamba niweze kuwa na wasichana naye, ikiwezekana tuwe marafiki.
Baada ya siku kama 3 hivi akanitafuta. Alivyonitafuta akaniambia naomba appointment tuonane. Nikawa nimemwambia kwa leo sina muda, labda Jumamosi. Ilipofika Jumamosi akaniambia tukutanie Chang'ombe.
Jumamosi hiyo ya sasa, wiki hiyo hiyo ndio ilikuwa mara yetu nyingine tena kuonana kule Chang'ombe, ndio tukaonana, tukaweza kuongea, tukabadilishana mawazo mengi sana. Mwisho wa siku nafikiri baada ya hiyo siku ndio kama ukurasa mpya wa maisha kwa umefunguka, kwa sababu nadhani kila mtu baada ya kujieleza kwa muda mrefu na hivi na hivi na hivi, tukawa tumejikuta tumeingia kwenye ukurasa mpya wa mahusiano sasa, kutoka kwenye urafiki sasa kuingia kwenye mahusiano kamili. Nafikiri mimi kipindi hicho nilikuwa yani tuseme niko single, sina mtu, na yeye kwa bahati nzuri alikuwa hana mtu. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo tukawa tumeanza mahusiano kamili. Mahusiano yetu yakaenda, tukawa tunaonana, appointment vya hapa na pale vinakuwepo, tunaonana, naenda sehemu, tunatembea na vitu kama hivyo. Nakumbuka ilikuwa 2019 hiyo mwishoni. Tumeenda mpaka 2020 mwezi wa 7 ndio nikaa nimepanga kwenda kwa ajili ya kupropose sasa, kwa ajili ya kwenda kujitambulisha na masuala mengine. Na nafikiri nilivyomwambia masuala ya kujitambulisha, nafikiri yeye akulichukulia labda kwa uzito mkubwa, akaona kama vile ni kawaida, lakini kumbe mimi nilikuwa serious. Umeona? Basi ndo tukawa nikapanga sasa, kwa sababu unajua sisi wawili yani baada ya kuonyesha userious sasa, na yeye anafikiri ikawa imemwingia kichwani, akasema kumbe huyu jamaa yuko serious. Kwa hiyo nikawa nimemwambia bwana, ingekuwa vizuri kama tutapanga masuala ya tambulisho na mambo ya engagement na kila kitu yafanyike mwezi wa 12. Tukawa tumepanga iwe hivyo mwezi wa 12 2020. Basi kwa hiyo ndo nikaanza michakato sasa. Nakumbuka siku hiyo ikabidi sasa nianze kuwataarifu na ndugu sasa. Nikamtaarifu dada yangu anaitwa Lucia. Nikamtaarifu dada yangu mwingine alikuwa anaitwa Flora. Nikaanza sasa kuwajulisha kwamba sasa hivi nina mtu ambaye nataka na malengo naye. Unaona? Kwa hiyo nikawa nimetaarifu wote, na nakumbuka kuna siku nilipanga nikampeleka kwa dada yangu akamfahamu, nikampeleka na kwa dada yangu mwingine pia akamfahamu. Kwa hiyo mambo yakawa yameanzia hapo sasa.
Kwenda na yeye pia nafikiri kuna ndugu zake wachache walikuwa washaanza kunifahamu, ndipo tukawa tumeanza sasa mchakato kwa ajili ya kumpeleka mshenga ili mambo mengine ya mali na pete, kuvalishana pete yaanze sasa.
Yani Wilson kwanza the first time nilivyomuona tu, yani alitokea kunivutia the way, yani mtu ambaye yani anaonekana yani ana upendo. Alafu the way tu alivyo attractive yake ninavyomuona mimi tu ni mkubali.
Nafikiri cha kwanza kabisa labda upendo, ile upendo na kumjali, nampenda na namjali ndio kitu cha kwanza kabisa. Yaani mwanamke ukishamuonyesha kumjali, basi mambo mengine yanafuata. Ule upendo ule nafikiri na umuonyesha ndio kitu cha kwanza. Alafu pia na kingine ni kwamba mimi sikumficha. Yaani unajua kuna vijana wengine anaanza na kuficha, na niko hivi, niko hivi, niko vile, alafu akija kujua ukweli sasa unakuwa kama umemvunja moyo. Mimi nilimweka wazi toka mwanzo, niko 1 2 3. Na yeye alipokuja kugundua maisha yangu akagundua kwamba yako kama nilivyomueleza. Kwa hiyo nalo yani ule ukweli na uwazi pia nafikiri unaweza kuwa umemfanya anipende. Anapenda sana kwa sababu mimi ni mtu wa utani sana na ucheshi. Kwa watu ambao wananifahamu, yeye ni mtu wa utani na ucheshi. Anapenda sana kucheka. Kwa hiyo mara nyingi huwa anapenda sana nifanyie utani wa hapa na pale, kumchekesha na vitu kama hivyo. Anapenda. Hicho jambo la kwanza. Jambo la pili, anapenda yani ile kutembea. Wanasema mambo ya picnic. Anapenda kwenda sehemu, kutembea, piga picha na vitu kama hivyo anapenda. Lakini pia kwenye upande wa vyakula labda niseme, nafikiri kuna yani vyakula ambavyo anavyopenda, nafikiri hivi vyakula vya kawaida ambavyo sisi vimetulea ndio anavipendelea zaidi, kwa mfano kama ndizi, wali, yani vyakula vya kawaida tu. Namwahidi kumpenda, yani kuendelea kumpenda kwa dhati ya, na pia kama tulivyo hapa pale kanisani kwamba kifo ndo kitutenganishe. Lakini kingine ambacho namwahidi kuwa mwaminifu katika ndoa. Hivyo vitu viwili, upendo na uaminifu, ndio nachoweza kumwahidi zaidi.
Mi Wilson nitamwahidi kumpenda na kumjali. Kikubwa upendo. Upendo unamaliza kila kitu.
Azalia, nakupenda sana kutoka moyoni.